Okay, karibu sana katika chaneli yangu ya Daizo Jasper au Producer Daizo. Bana, katika siku ya leo tunafundishana jinsi ya kumix nyimbo ya gospel, nyimbo ya binafsi. Okay, kuna vitu ambavyo kila siku waga naviongea kwenye vipindi vyangu ambavyo navifanya. Pia lakini nitaendelea kukumbusha. Kabla sikiliza kwanza project yetu ambayo tunataka tujifunze leo kuimix.
Yelele obeiwane na oonda na oonda manga.
Okay. Yapo ndo project yetu ambayo tunajifunza leo kumix. Okay bana, nataka niungane na nyinyi katika kumix hapa nyimbo. Okay, nimeona si vyema sana nikamix peke yangu tu hapa bila kuwashirikisha nyinyi hapo, mkiwa mnaona kile kitu ambacho nakifanya hapa, mnazidi kuona na nyinyi ndugu zanguni ambao mnanifuatia sana kwenye hii channel yangu. Okay bana, kabla ya yote naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa siku ya leo, niweze kuwakumbusha waweze kusubscribe channel yangu na kugusa alama ya kengele. Kwa nini nasema hivyo? Hicho kitendo cha kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu hii hapa. Lakini pia kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia kabisa wa hii channel yangu ya Daizo Jasper au Producer Daizo. Okay bana, katika kumix inatakiwa kwanza tu balance kati ya vocal na beat zisikike vizuri. Lakini kabla ya yote tutasikiliza kimoja kimoja tukiona kama kipo kwenye uhali mzuri. Okay, tutasikiliza beat yetu huku tukiplay tukiweka maeneo haya hapa ili tuwe tunaona kabisa kwamba vocal yetu inapiki wapi, inapiki kwenye uhai au vipi beat yetu. Okay, tutaanza na beat. Beat mimi nitaomba nipunguze kidogo kwa sababu inafika paka kwenye unjano njano kidogo hapo. Okay. Baada ya kuwa kwamba mimi nimebalance beat ikasikika hivyo, unajua katika kutengeneza au kuandaa muziki inatakiwa vitu vyako vyote vipige, yaani viwe vinatembelea kwenye uhai. Na uhai utaupataje? Ukitaka kwamba vocal yako ichafuke, usiwe una mix eti beat yako inapiki huko kwenye unjano kabisa mpaka inafika kwenye rangi nyekundu, kujua kabisa pale uweze kufanya upate kitu kizuri. Okay? Baada ya pale tutakuja tusikilize hizi hapa chorus.
Yelele obeiwane
Tunaona bado zina sauti kubwa sana. Kwa hiyo sisi cha kufanya hapa tutashika namna hii hapa, alafu then sisi tutafanyia, tutashusha kiasi. Tutashusha kiasi.
yelele obeiwane
Okay, namna hiyo.
na oonda obeiwane yelele
Okay, tunachotafuta sisi ni project ikae sawa, vitu visikike vizuri.
na oonda
Lakini pia nitakuja kuonyesha hapa solo, nitazishika namna hii, then nita play.
Bulamu bwane shina lama oshiobe.
Okay, tunaona kwamba sauti zimepoa, zinasikika vizuri. Okay, zikiwa kwenye beat.
Bulamu bwane shina lama oshi na oonda obeiwane.
Okay, bana, kitu ambacho kitafuatia hapo, naomba tuanze na hizi hapa chorus kumix. Nita add group, nitasema stereo. Okay, nitasema okay, baadaye nitaandika chorus, nitaandika chorus. Okay, kitu ambacho kitafuata hapa nitazichukua hizi hapa. He, sawa. Kuna kitu kimoja hapa nilisahau kukuelekeza, lakini nilikifanya mimi binafsi. Okay, tuna pan left and right. Unaona left and right, left and right. Unaona tunazipani vocal zetu hizi hapa ambazo Zinakuwa chorus. Unaziona zinasikika kabisa.
Yelele.
Yeah. Left and right zipo, yani vocals zinapata effect nzuri hivi. Baada ya pale tutaanza kuziweka kwenye group letu ambao sisi tumeliandaa pale. Okay, namna hii hapa. Tutahakikisha kwamba zote tunaziweka hizi hapa ambazo ni chorus. Na nafanya tutorial nyingi sana za kwaya ile, yani zile kwaya, acha hizi hapa nyimbo za binafsi. Zipo kwaya zina sauti nyingi karibia milioni 7. Zina style yake ya kumix. Sasa hivi kuna kama album fulani hivi nimeiandaa ya mafundisho ya hizo kwaya. Kwa hiyo ni vyema kabisa ukawa unatembelea hii hapa channel. Nimesubiria wamalize kuzindua hizi hapa nyimbo afu ndo naachia tutorial, kwa sababu siwezi kwanza na tutorial kabla watu hawajazindua nyimbo, kwa hiyo nakuwa navuka masharti. Nasubiria wamalize kwanza kuzindua afu baadaye niachie hayo mafundisho ya nyimbo, zipo 10 na kitu. Kwa hiyo nadhani kabisa utaenjoy, yani utaenjoy kabisa ku mafundisho hayo, atakuwa ya moto sana. Okay? E bana, tunaanza kuona
Yelele. Obey.
ni group letu ambalo si hili hapa ndo lina sound hizo vocal. Okay? Pia naomba niseme na watu ambao wanahitaji vibando, plug, software mbalimbali, yani samples za FL, malolis, manini zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Unaweza kunicheki kwa namba yangu 0613134736. Inapatikana WhatsApp, mawasiliano ya kawaida, inapatikana Telegram, inapatikana okay, unaweza kunicheki kwa hiyo namba. Lakini pia kwa watu ambao wanahitaji kuingia kwenye group langu, basi wanaweza kanicheki kwa hiyo namba WhatsApp, nikaweza kuwaweka kwenye group. Yapo masharti kwenye group ambao ni ya muhimu sana. Ya ukiingia pale inatakiwa kuwa mpole tu, sio mbishi sana mara unang'aniza kuweka linki zako, no. Haitokaa sawa. Okay? E bana, kitu cha kwanza hapa mimi nita apply nini? Nita apply compressor. E bana, naomba nitumie compressor hii hapa. Kwa sababu nini natumia compressor hii? Nina manangu ya msingi. Mimi natumia compressor hii kusaidia watu ambao pengine labda hawana wevu bando, kwa sababu nataka nitumie compressor ambao kila mtu kwenye Cubase yake ipo. Okay? Ili kusudi watu wengi wafaidi mafundisho yangu. Ndio hivyo bana. Okay? Lakini pia hapa tunaona kwenye tuna attack, kuna hold, kuna relation, kuna analyzer, kuna threshold, kuna light, kuna makeup. Okay? Kwa hapa kwenye makeup hapa mimi nitaweka 45.0. Okay, 45.0. Okay. Lakini pia kwenye threshold nitaacha hivyo. Hapa kwenye lat nitaweka 5 point ngapi hiyo? 5.0. Okay. Lakini pia hapa kwenye makeup nitaweka 13.0. 13 ya point sifuri. Okay, nitaweka hivyo 13.0, sawa. Pia hapa pale nitakuwa nimemaliza ku compress vocal kwangu na kuifanyia sikiliza.
Iwane. Yelele. Obey wane.
Okay, wakati wa kuweka compressor tunaweza kuona kwamba vocal yetu yani distortion zimepanda sana. Okay, kwa sababu tutafanyaje sasa? Kwa sababu tuna kama nilivyowaambia kwamba itakiwa vocal zipiki kwenye blue ndo zitakuwa zimepata uhai, lakini baada tu kuweka compressor hii zikawa hivyo. Unaona hapa, angalia hapa kwenye hii hapa, utaona kwamba vocal zetu hatuwezi tukaendelea kumix eti bila kufix ile tatizo.
Obey wane.
Tutapunguza mpaka vocal zetu zisikike kwenye blue. Ona.
Yelele. Obey wane.
Okay, angalau kidogo hapo vocal zinakuwa vizuri. Nikiachana beat hapa tutaona hivi.
Yelele. Obey wane.
Okay, sawa. Hivyo ndivyo vitu. Okay, bana, Kuna kitu nimekisahau kilikuwa cha muhimu, lakini nikikumbuka nitakiongea mbele ya safari. Yeah. Baada ya kuwa kwamba tumeapply compressor hii hapa. Okay, nitakuja ni apply kitu kingine hapa. Nitakuja ni okay, bana cha kufanya hapa, tuta apply hiki hapa kitu kuifanya vocal yetu. Okay, nita apply hiki kitu. Kinasaidia sana. Mimi najitahidi sana kutumia plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase, lakini hapa kuna unaweza ukaweka kiwango cha 144, pia inaweza kufanya vizuri 100, 164 tukapiga enter. Okay bana, niki mute hapa afu nika play,
Yelele, obei wane.
unaona kwamba vocal yetu imejaa. Kuna delay hapa.
Yelele, obei wane. Yelele,
Kwa au unaweza kuja kuchukua preset hapa. Kuna preset hii hapa, okay.
obei wane. Yelele,
Lakini hapa naomba niichanue kabisa, niweke hiyo 1164. Okay, ijae kabisa, ona.
obei wane.
Okay, lakini nikisema kwamba ni mute hapa nika play,
Yelele,
unaona haiko pana, lakini nikiplay nikawasha hii,
obei wane.
okay, tunaona vocal zetu kwamba zimekuwa pana afu zimejaa. Okay bana, kile kitu nimekikumbuka. Unaona, katika kumix nyimbo au kuandaa project yako ya wimbo, usipende sana kutumia plug nyingi. Plug nyingi zinaharibu kazi. Unaona, tumia plug za muhimu chache tu, plug ambazo zinafanya kazi nyingi. Kwa mfano hii hapa plug unaweza kuiona tu hivi ukaidharau, lakini hii hapa ina vitu viwili vya haraka, ina vitu vitatu. Lakini kwa hii plug nimewasha vitu vingapi? Nimewasha vitu viwili tu. Nimewasha hii hapa, nikawasha hii delay. Unaona kwa nini? Alafu pia ya delay. Kwa hiyo nimechanua hapo kwangu nikaiwekea delay kidogo ili ipate usoft fulani hivi kujaa. Unaona? Yale matumizi ya kuwa unaweka plug nyingi tu eti kisa eti uliona nani anafanya hivyo. Unaona? Eti kwa labda uliona tutorial fulani anaweka plug nyingi hivyo. Okay? Mimi napenda bana kukuelekeza. Napenda kukufahamisha atikana uwe mwelewa sana. Kwa sababu nini? Tunatumia plug chache tu. Kwanza tunaokoa matumizi ya kuipa kompyuta mzigo mkubwa, unaona. Kwa hiyo tunajitahidi kutumia vitu vidogo ambavyo vinafanya kazi kubwa. Unaona sasa. Alafu wakati unaweka plug, huo unasikiliza project yako kwamba inataka nini au inahitaji yani kitu gani ambacho kinatakiwa kitolewe ambacho kinaharibika au kitu gani ambacho kinatakiwa kiongezewe hapa. Unaona? Kwa hiyo tuna mix kwa kusikiliza project yetu kwamba jinsi inavyosikika, okay? Tuendelee. Baada ya kuwa mimi nime apply hiyo kitu inaitwa stereo. Stereo kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase, ni plug ambayo inapatikana kwenye Cubase. Naamini kabisa kila mtu anaweza akaipata akaifanyia kitu. Okay, sisi tukisikiliza vocal yetu hapa, mimi naona bado kuna wingo fulani hivi, naomba nilitoe kwa kutumia EQ Studio EQ ambayo inapatikana kwenye Cubase. Okay, hii hapa. Nikifika kwenye hii hapa nitaziwasha hizi hapa zote kama unavyozidi kuona, lakini hii nitakuja nipige hapa pa, na hii nitakuja nishushe namna hii hapa. Okay, hii hapa ni EQ kama EQ zingine, kama FabFilter, EQ ya kwenye vibando, matumizi yake ni yale yale tu, ila ninachokifanya mimi hapa nataka nitumie hii hapa ambayo inapatikana kwenye Cubase, ila kila mtu aweze kupiga test ya hila hapa somo ambayo mimi nimefundisha aweze kufanikisha. Kuna wengine hawana plug, mimi najua sana. Pia mimi najua wapi nimetokea. Unaona, lakini pia kama wewe kompyuta yako nzima usikubali kukosa plug za vibando, unaweza kunicheki tu kwa namba yangu 0613134736 tukafanya biashara ukapata vibando, unaona, ukaenjoy zaidi. Kwa sababu filter zipo nini, ozone, Yeah, pia unaohitaji preset za mix unaweza kupata preset za kwaya, preset za bongo flavor, yeah, nina vitu vingi sana. Okay, bana, baada ya pale sasa kwenye gain hapa ya nitatoa 4. Hapa ninaomba nitoe 4 point ngapi? Ya naweza kutoa 4.8. Okay, namna hiyo. Lakini pia kwenye EQ, hii hapa ni EQ, nitaweka 3813. 3813, baadaye nitapiga enter. Okay, lakini pia kwenye EQ factor nitaweka 2.0. Okay, kitu kama hicho. Kwa hiyo kinajengeka kitu unachokiona hapa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo hapa yana zile frequency ambazo zinaweza zikaharibu vocal, unaona?
Obeiwane.
Okay, tunaangalia frequency ambazo zinaweza zika kuna maeneo mengine waga yanaleta changamoto sana. Kwa hiyo kama hapa nimetoa hii, nimepunguza namna hiyo, lakini pia nitakuja hapa kwenye gain hii hapa nitatoa 3 point ngapi hiyo? Naweza kutoa 3.6, sio mbaya. Okay, nitakuja kwenye EQ hapa, hii hapa naweza kuweka 1466, inaweza kukaa sawa 1466. Kwa nini napenda sana kutumia vipimo hivi hapa? Nishaviona viko sawa, viko sawa, vinanipa matokeo mazuri. Okay, hapa nitaweka 2.3, nitapiga enter namna hiyo. Lakini pia hapa nitaweka, nitatoa 4, nitatoa 4.9, nitapiga enter. Okay, kitu kama hicho. Lakini hapa kwenye frequency hii hapa ni frequency eti kwenye frequency ni frequency. Okay, kwenye frequency nitaweka 670 hapa, 670 nitapiga enter. Okay, kitu kama hicho hapo. Hapa kwenye frequency, yeah. Ehe, okay. Baada ya pale hapa sasa, kwenye EQ factor nitaweka 2.4, 2.4 nitapiga enter. Okay, baada ya pale, lakini hapa hii ambayo ni ya mwisho nitatoa 4 tena, aweza kuweka 0.5, sio mbaya. Okay, lakini pia hapa ya nitaweka 258, 258 nitapiga enter, kitu kitakaa hivyo. Lakini pia hapa naweza kuweka 0.6, kapiga enter namna hiyo. Tukisikiliza sasa,
Yelele, Obeiwane.
okay, waweza kuona kabisa lipo wingu ambalo lilikuwa linasikika before, ni mute, labda tusikilize.
Yelele,
Unaona kuna wingu fulani, yani kuna ona,
Obeiwane.
lakini nikiwasha tunapata vocal clear, vocal tu yenyewe. Ona sasa, sikiliza.
Yelele, Obeiwane.
Okay, mpaka pale tushamaliza kufanya EQ katika vocal yetu. EQ nyingine ambayo unaweza kuifanya tena, nitakuja nifanye maeneo haya hapa. Nikiwa nafanya huku tunasikiliza tu tunaona.
Yelele, Obeiwane.
Hapa mimi nitaweka 3.5.
Obeiwane. Yelele, Obeiwane.
Okay, sinjoi kuweka vitu bila kuambia before, of course hamwezi mkapata kitu. Okay, hapa mimi nitaweka 6,000. Naomba niweke 6,000, kitu kama hicho. Lakini pia hapa nitaweka 3.0. 3.0. Okay, tukisikiliza sasa. Ona? Nikinyuti biti, nikinyuti, nikizima hapa EQ niyoipiga hapa, ona. Nikiwasha.
Ona. Naona kuna kitu fulani kinanyanyuka ya. Nadhani kabisa mnazidi kunielewa ndugu zanguni. Hapa mimi nadhani, sidhani kama nawapotosha. Na kwa nini waga nashangaa kwa nini comment yenu waga sioni. Hapa naweza kutoa 3.0. Bado tunaendelea. Hivi hapa ni vitu vya muhimu sana kuvifanya. Kwa nini natumia vitu sija apply nani hapa LQ ya kwenye wave bundle, sijaweka FabFilter, natumia equalizer hii hapa. Equalizer ni ya kwenye Cubase hii, natumia hiyo kwa sababu nataka tu nisaidie wengi sana ambao hawana vitu hivi hapa. Lakini pia hapa naweza kuweka 358 point 3000 au niweke 3581. Okay, 3581 point. Okay, hata hivyo. Okay, yeah, kitu kama hicho hapo. Hapa sasa nitaweka 2.9, 2.9, kitu kama hicho hapo. Kuna frequency ambazo zinaweza zikasema, yani hapa kuna zile miluzi miluzi, unaona? Yani kuna zile frequency ambazo zinazikaribu, lakini pia hapa kuna zile sauti ambazo hazihitajiki, kuna yani kama vile mluzi nini, yani ya frequency ambazo hazihitajiki. Okay, lakini nitakuja tena hapa nitawasha namna hii, nitatoa 3.8, 3.8 hiyo ya, okay, 3.8 nitapiga enter namna hiyo. Zeni hapa mimi nitaacha hivyo, lakini pia hapa nitaacha. Okay. Oh. Hapa no, hapa naomba nitoe 3 point ngapi hiyo? Point 8. Okay, nitatoa. Unaona natoa, nimeitoa, ndio maana nimeshuka, imeshuka chini, yani nimetoa hiyo, nimetoa, lakini huku nilinyanyua. Unaona hapa nimetoa ikashuka. Okay, hapa nitapacha hivyo, nitakuja hapa. Hapa sasa, hapa nitatoa tena, toe frequency ya 400 point ngapi? Point 0. Nikipiga enter then nitatoa namna hii. Okay, naomba niweke hii hapa ya kitu kama hicho parameter. Okay, baada ya pale hapa nitaweka 229.3, 229.3, nitapiga enter. Okay, kitu kitakaa hivyo, lakini pia hapa nitaweka 2.4. 2.4. Tunatumia muda mwingi sana kufanya equalizer ili tupate kitu kizuri. Twende tuka play vocal yetu tusikilize vocals zitakavyofika. Ona.
Yelele, Obeiwane.
Ona sasa hapa nikizinmute, ona. Nikiachia equalizer, ona, sikiliza. Nawasha.
Obeiwane. Yelele, Obeiwane. Yelele.
Okay, unaona kabisa kwamba sauti zinaanza kupata ushirikiano mzuri. Bana, ni hivyo. Tunajitahidi kutumia vitu vichache sana ila lakini tunapata kitu kizuri. Okay? Ya, kitu ambacho kinaweza kikafuatia hapa nadhani kitakuwa cha mwisho kabisa. Sina la ziada katika kuweka plug, sitakuwa na la ziada. Nitatumia hii, nitaweka 1:16 na hapa nitakuja niweke 1:16. Hapa kwenye mix nitaanza na kipimo cha 9 na hapa nitaanza na hicho kipimo cha 9, then nitasikiliza.
Obeiwane.
Okay.
Obeiwane. Yelele.
Tuomba tusikilize vocal tuone nini ambacho kinahitajika ama nini ambacho kinahitaji kupunguzwa.
Yelele obeiwane yelele obeiwane yelele.
Nitakuja huku nisikilize beat yangu kama beat nione ina sound wapi.
Obeiwane yelele.
Kwa ngoja beat yangu nifungulie hapa. Tapunguza kidogo.
Obeiwane yelele obeiwane
Yelele.
obeiwane na oonda obeiwane yelele obeiwane.
Okay. Bana, paka pale mi naona hizi chorus zangu au backing vocals zimesikika vizuri.
Na oonda obeiwane yelele obeiwane.
Okay. Bana, tutaadi tena grupu jingine kwa ajili ya kumix hizi hapo solo. Okay, nitaandika solo. Yeah, okay, solo. Lakini pia huku kwenye hizi hapa chorus zetu naweza nika add effects, alafu nikaja nikaangalia kitu ambacho kinaweza kikakamilisha mzunguko wangu hapa. Ambayo nichukue hii hapa, kama sio hii basi nitakuja nichukue nyingine. Then nitakuja ni send huku, nitasendi hapa. Okay, afu baadaye hapa nitaipa full, nibaki na hiyo sehemu moja tu ya kuja kupunguzia. Okay, tutasikiliza
Obeiwane
hapa. Pia nitakuja niangalie preset ambayo hii hapa ya backing chorus.
Yelele obeiwane.
Okay, unaona kitu hicho hapa. Sasa nitapunguza hapa. Ngoja tuangalie preset nyingine, lakini hata hiyo inafanya kazi vizuri. Ngoja tuangalie tu tena nyingine hapa.
Yelele obeiwane yelele obeiwane yelele obeiwane yelele obeiwane yelele obeiwane yelele obeiwane yelele
Nichukue hii hapa.
obeiwane.
Lakini pia hapa nitakuja niongezee kitu kingine. Nitaiongezea hiki hapa. Nitakuja nichukue preset moja hii hapa.
Yelele obeiwane.
Hapa nitaweka hiyo hiyo 164, nitapiga enter. Okay.
Yelele obeiwane yelele.
Nitachia kwenye beat ni balance.
Obeiwane.
Nitapunguza kuanzia huku.
Yelele.
Then nitakuja niishushe hivi, afu baadaye nianze kuingiza taratibu.
Obeiwane yelele obeiwane yelele obeiwane.
Okay.
Obeiwane yelele Obeiwane yelele Obeiwane yelele Obeiwane yelele.
Okay, hapo naona itakuwa iko sawa. Lakini sawa. Ngoja nione hapa kitu ambacho naweza kukifanya hapa. Hapa kuna delay kiwango cha 115. Sawa.
Obeiwane yelele Obeiwane
Hapo sawa. Okay, tuna balance huku. Tutapunguza.
Obeiwane.
Okay, bana ndo hivyo. Kama ukihitaji preset hapo unaweza kunicheki tukafanya biashara ukaipata preset ya mix ya back vocal au chorus. Lakini unaweza usije ukaiapply kwenye kwaya kwa sababu kwenye kwaya zipo zinazofanya kazi vizuri kwenye kwaya. Hizi hapa ni za single au kwenye chorus ya Bongo Flava unaweza ukatisha.
Onda manga mlome
Okay, hii mimi nitaichukua nitakuja ni send hapa. Hiyo nitaisendi kwenye grupu namba 2 ambalo litakuwa ni la solo. Lakini pia hii hapa ya chini yake na yenyewe nitaiweka hapo. Tukiplay.
wane bolamu
Okay, hapa bana mimi naomba nitumie kitu kimoja. Naomba ni copy hii hapa preset ambayo niliapply hapa. Okay, nitaicopy then nitakuja ni paste pale tena. Alafu baadaye tutaanza kuangalia vitu vingine ambavyo tunaweza kuviongezea hapo au kuvipunguza. Okay. Nadhani kabisa mnanielewa ndugu zanguni. Twende tukasikilize.
bwane shina lama oshiobe na oonda manga mlome wane
Yenyewe nitaipunguzia hiyo kidogo.
bolamu bwane shina lama oshiobe na oonda manga mlome wane
Pia nitakuja niwekee auto tune. Kuja niwekee auto tune hii.
bolamu bwane shina lama oshiobe
Okay, tuanze kutafuta key.
na oonda manga mlome wane bolamu bwane shina lama oshiobe na oonda manga mlome wane bolamu bwane shina lama oshiobe
Okay, tutasikiza na hapa.
Apendeki wane mbo yane inenobe mpaka luu wane
mboyane inenobe mpaka lu esambo yane inenobe mpaka lu yane inenobe mpaka lu inenobe mpaka lu na o
esambo yane inenobe mpaka
Okay bana, naomba tufanye pitch correction katika vocal yetu hii hapa. Nitapiga namna hii. Somo tamu hili, tunafanya vitu vingi sana. Okay, tutafanya pitch correction kama unavyozidi kuona. Kwa sababu tumepata key yetu, lakini mwimbaji kidogo alikuwa anatoka kwenye key, hakuna mwimbaji aliyeweza kuimba kwenye key. Okay.
na o o na
Okay.
o o o o da ma
Tukisikiliza hapo.
na o onda manga da manga ma da manga onda manga manga onda manga mlome wane
Okay.
Lo lo me me
Tutafanya paka pitch correction kuiweka vocal yetu ikae sawa.
wane ne
Okay, tukisikiliza hapo
lome wane wane wane
hapa, okay, sawa.
me wane
Tutakuja hapa.
bolamu bwa yobe bwa mu la bolamu bwane shina lama
Okay, bana, mimi nitakuja nifanye somo la jinsi gani unaweza kufanya pitch correction.
shina
Ya, lakini hapa somo hili hapa nilikuwa na mix tu mambo mengine.
ma ma o
Sasa nitaliangaliziaga muda kabisa kwamba tuanze kuenyeka nalo mwanzo mwisho.
shina lama oshiobe
Okay.
obe shina lama oshiobe
Tunakuja huku tena tunafanya pitch correction katika nyimbo yetu.
na o
Okay.
o o da da o o da manga nga nga onda manga lome n me wa wa ne
Okay.
wane
Kwamba tunafanya pitch correction, tutakuja tunaanza kuiweka na hii sawa.
bola mu bwa bwa ne bolamu bwane
Yeah. Tam sana hapo.
shin shinalama shinala shinalama ma ma o o sh o shi
Okay. Okay, no.
o shi o o shi o shi o o shi o o shi o ma o shi o na o o o shi o na o o
Okay, hiyo ndo pitch correction.
shinalama oshi ove na o onda manga lome wane ma oshi ove na o onda manga lome wane
Hapa bado kuna homa. Okay.
ma oshi ove na o onda manga lome wane
Hiyo ndo pitch correction.
bolamu bwane shinalama oshi ove bolamu bwane shinalama oshi ove
Hiyo auto tune nitakuja ni apply hata hapa.
Oyane inenobe
Okay, pia tunaweza tukafanya hata mimi nakupa tu mwongozo, lakini kazi kubwa tushaifanya. Okay, hapa tena hapa
Onda manga apendekiwane. Ambo yane inenobe mpaka lu.
nitaandaa somo namna ya kutumia autotune.
Na oonda manga machiwane.
Ino nitakuja nifanye pitch correction.
Luondo lwane inenobe mpaka lu. Oonda manga.
E bana, mimi sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Ulikuwa nami mwanzo wake hapa kipindi mpaka tumefikia mwisho wa kipindi. Hizi hapa zingine nitazifanya mimi mwenyewe, lakini nimekupa mwongozo kidogo hapa unaweza kuona.
Mlome wane bulamu bwane shina lama oshiobe na oonda.
Okay, nitakuunganisha tena wakati tunafanya mastering mastering ya hii nyimbo, tuungane tena. Okay, sina la ziada, naomba nikutakie siku njema.